Kwenye hii journalism as a profession kuna neno kwa sana hilo neno. Sasa hii maana yake nini? Reporting yoyote ambayo inafanywa, whether ni masuala ya afya, whether ni masuala ya haki za binadamu, maji, kilimo, nishati, umeme, mafuta, gesi, lazima iwe informed. You must be informed na kile ambacho unaripoti, kwa sababu hiyo ndio inakupa courage ya kusimama katika misingi ya reporting, kwamba una taarifa ambayo umeitafiti, ambayo umeifanyia kazi, ambayo unaielewa, ambayo umeichambua na ambayo umeiown. Na kwa sababu tayari una hiyo misingi, unaweza with courage and confidence ukairipoti hiyo for public consumption. Kwa hiyo inaanza na kuwa na taarifa sahihi ambayo umeitafiti na kuifanyia kazi, ambayo unaielewa, ili unaporipoti, kwa sababu lengo la kuripoti ni pamoja na mambo mengine ni kuinform public, lakini pia kueducate public. Kwa lazima utoe kitu ambacho una uhakika nacho. Sasa tunapozungumzia shughuli za bunge, wewe kama mwandishi wa habari, jambo gani linategemewa kwako? Kwanza unatakiwa uelewe bunge ni nini, moja. Pili, kazi zake ni nini? Tatu, mfumo wake wa utendaji kazi ukoje? Nne, nafasi yako wewe kama mwandishi wa habari, kama reporter ni ipi? Tano, sasa nini kinahitajika kwako ili uweze kufanya kazi yako vizuri kwa usahihi na kwa umahiri? Hayo ni maswali ya msingi sana ambayo unatakiwa uyafahamu katika legislative reporting. Sasa bunge ni chombo cha kutunga sheria, hilo tunalifahamu, lakini lazima uende mbele zaidi, na watu wengi sana ambao wanazungumzia bunge kimsingi siku zote, hata Bwana Suleiman ukifanya research utakubaliana na mimi, wengi wanafikiri bunge ni chombo cha kutunga sheria, basi wanaishia hapo. Hiyo inaitwa legislative function of parliament. Lakini bunge pia ni chombo cha kuishauri na kuisimamia serikali. Kazi za bunge kimsingi ziko tatu. Moja ni kutunga sheria, ndio hiyo legislative function. Pili ni oversight function, ambayo hiyo sasa ni kuisimamia na kuishauri serikali katika masuala mengi tu, utungaji wa sheria, bajeti ya serikali, kupitisha bajeti ya serikali, kufuatilia utekelezaji wa bajeti ya serikali. Lakini pili, kuwakilisha kazi ya tatu sasa kwa ukubwa wake ni kuwakilisha wananchi, representative function. Sasa hizi kazi zote tatu ambazo ni key za bunge kwa maana ya legislative, oversight pamoja na representative, kila moja ina mifumo yake humo ndani ambayo wewe kama mwandishi wa habari ambaye unaripoti shughuli za bunge lazima uielewe hiyo mifumo vizuri na kwa usahihi ili Ripoti pia vizuri kwa usahihi na kwa umahiri unaotakiwa. Sasa hii mifumo ni ipi? Hii mifumo ni ipi? Moja, Bunge limegawanywa katika kamati za bunge. Kwa hiyo kuna bunge ambalo tunalifahamu la ujumla wake, ambalo linatunga sheria, linaisimamia na kuishauri serikali, lakini linawakilisha wananchi wa Tanzania kupitia majimbo, kupitia wanawake, makundi maalum mbalimbali ambayo tunayo, vijana, watu wenye ulemavu na vitu kama hivyo. Lakini hayo yote yanafanyika pia kupitia mifumo rasmi ambayo ipo katika mfumo mkubwa wa bunge, na hiyo mifumo ni mifumo ya kamati za bunge. Hilo lazima ulielewe vizuri sana. Sasa kwa mfano, tunapozungumzia kutunga sheria, asante sana, lakini kuna kamati mbalimbali. Tataja kwa mfano, kuna kamati za kisekta ambazo zinaisimamia na kuishauri serikali kuhusu masuala mbalimbali ya kisekta. Maji kuna kamati yake, elimu kuna kamati yake, afya kuna kamati yake, nishati kuna kamati yake, miundombinu kuna kamati yake, kilimo kuna kamati yake, katiba na sheria kuna kamati yake, wanawake na watoto kuna kamati yake, kazi na ajira kuna kamati yake, muungano kuna kamati yake, mazingira kuna kamati. Kila sekta unaweza kuitaja ambayo iko katika mfumo wa nchi, katika Bunge la Tanzania ipo kamati ya kisekta inayosimamia hiyo sekta. Na kamati nyingine kwa mfano inaweza ikasimamia sekta mbili, hata tatu, hata nne. Kwa mfano, kamati ya nishati na madini ya Bunge yenyewe inasimamia sekta ya madini, ambayo madini ina wizara yake na inasimamia sekta ya nishati. Nishati ina wizara yake. Na kamati moja inaweza ikasimamia wakati mwingine hata wizara tatu, nne, tano, au ikahusika na wizara zote kwa wakati mmoja. Mfumo wa kamati za bunge na muda umetosha kuweza kuandika kila kitu. Asante sana. Ukitazama kamati ambazo tunazo za bunge, kuna kamati za kisekta, nimetaja hiyo ya kwanza, kamati za sekta. Kwa mfano nishati na madini, ardhi, maliasili na utalii, kilimo, maji na umwagiliaji, katiba. Tuko pamoja hapo wataalamu? Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa hiyo nimesema ya kwanza, lazima uelewe hiyo mifumo ambayo iko katika bunge na misingi yake tunaifahamu vizuri. Misingi yake ni katiba na misingi au oversight committees. Hizi sio kamati za kisekta per se, ila ni kamati za bunge ambazo kazi yake ni kuishauri na kuisimamia serikali kwenye masuala fulani mahususi, hasa yale yanayohusu fedha za umma. Zinaitwa watchdog committees au oversight committees. Sasa nitataja mfano. Kuna kamati kipindi cha dadangu nakumbuka enzi zile za nyuma ilikuwa maarufu sana, ilikuwa inaitwa POAC. POAC, lakini siku hizi inaitwa PAC, Public Accounts Committee. Hii inasimamia hesabu za serikali kwa ujumla wake kwenye public sector. Wakati wa Zitto kile nakumbuka na halmashauri, fedha za serikali za mitaa inaitwa Local Authorities Accounts Committee. Na uwekezaji wa mitaji ya umma. Haya mashirika yote mnayosikia, TTCL, yale ambayo serikali ina share kama asilimia 50 hivi, yote mashirika yote ya umma yote unaweza kuyataja, TANESCO huko TANESCO, NSSF, PIRI, yote hayo lazima yapite kwenye Public Investment Committee. Sasa hizo zinaitwa watchdog committees. Right? Hesabu za serikali, fedha za serikali, miradi ya serikali kupitia hizo taasisi yote zimecomply na sheria na taratibu na kanuni. Multi-sectoral committees ni mtaguko. Hizo zinaweza kwenda wizara yoyote wakati wowote. Kwa mfano, kuna kamati inaitwa kamati ya sheria ndogo. Kamati ya sheria ndogo na taasisi za serikali zimetungwa kwa mujibu chini yake na sheria nyingine za nchi. Kwa hiyo wanaweza kaita wizara yoyote ile muda wowote kwamba bwana, mmetunga regulation fulani na sheria fulani, njoni mtoe maelezo. Kwa nini? Haki ambayo ni maarufu. Moja, kamati ya sheria ndogo, alafu pili ni kamati ya masuala ya ukimwi katika reporting yao. Tuko pamoja hapo wataalamu? Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa hiyo nimesema ya kwanza, lazima uelewe hiyo mifumo ambayo iko katika bunge na misingi yake tunaifahamu vizuri. Misingi yake ni katiba ya Jumuiya ya Madola ambayo ipo katika bunge la Tanzania, inasimamia mabunge kama 63 hapa Afrika, lakini inafanya kazi na makao makuu London, ambapo mna connect na mabunge kama 180. Alafu baada ya hapo nikawa waziri wa nishati, na ndio role ambayo ninayo leo kwa mwaka mmoja uliopita. Nilikuwa wizara ya nishati kama katibu wa waziri wa nishati, Mheshimiwa Makamba. Kwa hiyo nina hiyo experience ambayo imenisaidia kufahamu dynamics.